Akatembea akimfuata Yesu. Hiyo karama ndio iliyoshuka tena kwa Petro wakati aliogopa akamkana na Yesu. Hiyo karama ya imani iliposhuka juu yake, alihubiri Injili, watu 3,000 wakaokoka. Iliposhuka hiyo karama, ilimjengea ujasiri wa pekee. Akahubiri akasema, acheni niseme mbele zenu kwa ujasiri, huyu ambaye mnamuona ni jambo la pekee limetokea kwake. Haya ni yale aliyotabiriwa, ilifanya hata na maandiko yaje kichwani. Usisahau ya kwamba Petro alikuwa akienda kusali kwenye Matendo ya Mitume sura ya 3 jioni saa 9, akamkuta kiwete kwenye ule mlango mzuri wa hekalu. Biblia inasema ya kwamba walipomkuta ule kiwete ambaye alikuwa analetwa pale kila siku kwa ajili ya kuomba sadaka, wakamwambia, sisi hatuna fedha wala dhahabu, ila tulicho nacho ni hiki tukupacho. Ile karama ya imani ikawa imeinuka ndani ya Petro, akaona sio kiwete huyu tena, ni mtu anayetembea zake. Akamwambia, kwa jina la Yesu, inuka nawe uende kama wengine. Leo ni zamu yako kuabudu. Kama ilikuwa zamu ya kuchukua sadaka, leo ni zamu yako ya kutoa na wewe. Haleluya! Amwambia leo umezoea kuchukua sadaka, leo na wewe twende ukatoe. Wakamwambia inuka uende. Akaanza kusitasita. Petro, ile karama inafanya kazi, akamshika akamwambia inuka. Yule akainuka akatembea. Bahati nzuri hakwenda mtaani, yeye na yeye akaingia hekaluni akirukaruka na kumsifu Mungu. Kumbe watu wanaoponywa wanatakiwa waingie hekaluni. Kumbe watu wanaoponywa wanatakiwa waingie hekaluni wa kumsifu Mungu. Watu tunaowaombea huko mitaani, jua Mungu anaonyesha wanatakiwa waingie hekaluni wakamsifu Bwana. Ndio maana sisi tulioponywa tumeingia hekaluni, na wewe Bwana alipokutendea muujiza umeingia hekaluni, ndio maana uko hapa. Tuko hapa maana kuna kitu Bwana amekitendea. Mwingine ametendewa mguu, mwingine ametendewa kichwa, mwingine ametendewa tumbo, mwingine ametendewa ufahamu. Wote tunakusanya pamoja, tunamsifu Bwana maana ametutendea mambo ambao dunia isingeweza kututendea. Wengine madaktari walishashindwa, lakini Bwana akatutendea. Wengine serikali ilishashindwa, lakini Bwana akatutendea. Tunazo shuhuda nyingi, ndio maana tunamsifu Bwana. Haleluya, haleluya. Hiyo karama ya imani ikiinuka kwenye kanisa, iwe ndani yako, hata watu wakisema maisha ni magumu, wewe utakuwa kama Petro, alitembea juu ya maji, alitembea juu ya maji. Maana yake kwenye mawimbi ya bahari Petro alitembea. Lakini leo hiyo karama itakufanya utembee kwenye mawimbi ya bahari ya dunia. Itakufanya utembee kwenye mawimbi, misukosuko ya namna mbalimbali. Tutapita, nakwambia, tutapita, tutavuka, tutatembea. Haleluya, tutatembea, hakuna cha kuzuia mtu mwenye imani. Tutatembea. Hapo unapopaogopa utapita, utatembea. Haleluya, utatembea hata kama maadui zako ni wengi kama mchanga, utatembea, ninakwambia, maana karama hii haijawahi kushindwa. Watu wenye karama hawajawahi kushindwa. Ndio hiyo iliinuka ndani ya Daniel, akamwamini Mungu, akasema potelea mbali, hata wanitupe kwenye tundu la simba, mimi siogopi. Ikainuka ndani ya Daniel, akawa tayari kuingia kwenye tundu la simba. Ndio hiyo iliibuka kwa kina Bartimayo, wakachunwa ngozi, wanachuna ngozi, hawana wasiwasi. Hivi unawaza imani ulionayo? Kuna watu walichunwa ngozi na hawakumkana Bwana, hawakumkana Bwana. Chunwa ngozi, wakaanikwa juani. Juani, fikiria wewe una nywele, ukisimama juani dakika 5 unasikiaje?
Hiyo karama iliingia ndani hao watu, wakamwamini Mungu. Waliogundua tu hii imani ni ya kweli, wakasema potelea mbali, fanyeni chochote, siwezi kumkana Bwana wangu. So watu wa leo wanatishiwa tu kunyimwa ada, anamkana Yesu. Ada tu anatishiwa kunyimwa ada. Kibao tu na mume wake tena akijaingia vizuri ni vidole tu imepita. Basi kesho siende kanisani. Hata akijapata vizuri. Wenzetu kama akina Petro amefika zamu, anaambiwa tunakusulubisha sasa. Asema wewe sulubishe, lakini msisulubishe kama vile Bwana wangu mlivyomsulubisha. Angalau mnigeuzie upande mwingine. Anatoa maelekezo hata namna ya kuuawa. Hata Paulo mwenyewe alikuwa kwa kukata kichwa, alikatwa kichwa. Lakini hata huyo aliyeenda kumkata kichwa alimuongoza sala toba kwanza. Sasa mimi nikifa naenda mbinguni, alafu wewe unabaki una Yesu. Hasara. Kwa hiyo nikuongoze sala toba kwanza ndio niue. Shaona hiyo? Hii ndio iliyoshuka ndani ya Stefano. Haleluya. Stefano wakati anahubiri, watu wakamsagia meno, wakaamua kuokota mawe. Piga Stefano, piga. Anaongea, meno yanadundwa na mawe. Anaongea, jiwe limepiga jicho. Anahubiri, lakini sikiliza maneno ya Stefano. Biblia inasema akasimama, akaangalia mbinguni, akasema, Bwana, usiwahesabie dhambi hii. Akasema, namuona mwana wa Adamu amesimama kwenye kiti cha enzi. Amesimama kwenye kiti cha enzi. Kumbe Yesu, mashujaa wa Injili wakiuawa hakai, anasimama kwenye kiti, maana anapokea damu ya shujaa, anapokea roho ya shujaa. Watu wanaokufa na malaria ni hasara tu, wanaokufa na typhoid. Haimpasi mtakatifu afe na malaria wala typhoid, inatakiwa afanye utukutu. Haleluya! Anatakiwa ahubiri Injili mpaka apigwe mawe, afe kwa mawe wa Injili. Bora urogwe na wachawi kwenye mkutano ufe kuliko ufe na malaria. Halo, bora potelea mbali ufie kwenye jukwaa la Injili kuliko ufie na malaria inakutesa tu. Watoto kafa. Halo, simama.